Habari wapendwa wangu, karibuni sana sana. Leo nataka kuwaelekeza namna kutengeneza hii sabuni nzuri ya maji kwa kutumia malighafi chache kabisa. Kwa hiyo naomba tafadhali ukae utazama hii video mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Kama hapo mnavyoiona ni nzito tu vizuri, ina povu, inatakatisha sana. Kwa hiyo ni sabuni nzuri sana ambayo itakufaa kwa matumizi ya nyumbani, itakufaa kwa kuoshea vyombo, kufulia na kazi nyingine zote za usafi wa nyumbani. Sabuni hii inafaa. So stay tuned. Tunaanza na malighafi ambazo tutazitumia. Hapa tuna slice au unga roll ambayo tutaitumia kwenye sabuni yetu, lakini vile vile tutatumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, sio chumvi ya dukani. Halafu vile vile tutatumia dawa ya kufanya sabuni yetu isiharibike, ambayo dawa hii inaitwa DMH. Lakini vile vile katika sabuni yetu tutaweka perfume, sabuni yetu iweze kunukia vizuri. Hapa leo natumia Pink Passion. Halafu tutaweka rangi ya blue. Even though caustic kidogo huwa inabadilisha rangi, ndio maana umeiona sabuni yetu imekuwa na rangi hiyo iliyoonekana. Lakini pia tutaweka glycerin kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sabuni yetu haichubui mikono. Tutatumia pia caustic soda solution, ndio hiyo hapa unayoiona kwenye chombo chake. Tulikwisha ikoroga na tukachanganya na maji, ndio hiyo tutaitumia. Lakini pia tutatumia lita 5 za maji. So tunaanza kwenda kutengeneza sabuni yetu, na kama hivyo unavyoona tunaenda kuweka slice yetu ama unga roll katika chombo ambacho tunatumia kuweza kukoroga, na baada ya hapo tutaweka chumvi. Hii unga roll ukitaka iyeyuke kwa haraka ni vizuri ukaweka chumvi na hiyo slice kama hautatumia sulfonic acid au hautatumia sodium sulfate. Chumvi ndio inakuwa ni nzuri katika kuifanya iyeyuke. Ukiweka slesi na maji peke yake afu uanze kukoroga, waisee, unaweza ukajikuta hiyo slesi haiwezi kuyeyuka. Kwa kama hapa unavyoona tunaendelea kukoroga kuhakikisha kwamba ile slesi yetu sasa inayeyuka vizuri, halafu inaweza kufaa sasa kuweza kufanya mchanganyiko wetu kuwa mzuri. Na hapa baada ya kukoroga tunaanza kuweka maji kidogo kidogo. Kama unavyoona nimeweka maji kidogo tu. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyeyusha ile chumvi, lakini chumvi itakapoyeyuka itaisaidia slesi na yenyewe kuweza kuyeyuka vizuri, maana isipoyeyuka vizuri itafanya sabuni yako ipoteze wingi, lakini pia ipoteze povu. Itakuwa haina povu la kutosha kwa sababu slesi haijayeyuka. Kwa hapa naendelea kuweka maji kidogo kidogo huku nikiendelea kukoroga, naendelea kuweka maji kidogo kidogo huku nikiendelea kukoroga. Wapenzi, nawakumbusha kwamba tunatoa mafunzo haya kwa njia ya YouTube, lakini pia kwa njia ya TikTok hapa, lakini pia kwa njia ya kitabu. Na kwenye kitabu kuna bidhaa nyingi ambazo zinahusiana na usafi pamoja na urembo. Sio tu sabuni za maji, kuna sabuni za vipande za aina mbalimbali, kuna mafuta ya kukuza nywele, kuna lotion humo ndani, kuna vitu vingine vya usafi, vitu vingine vya urembo, kuna perfume za kutengeneza kwa kutumia oil. Kwa hiyo kuna vitu vingi kiukweli. Kwa hiyo nawakaribisha sana mjipatie hichi kitabu, na ninavyofundisha kwenye kitabu, yani nimeelekeza step by step. Malighafi nimetoa vipimo vyake, lakini pia nimetoa maelekezo, yani utakavyokuwa unasoma ni sawasawa na ukiwa unaonana na mimi. Kwa hiyo ni kitabu kinachoeleweka sana na watu wengi wameshajipatia nakala zao, wameanzisha biashara zao za ujasiriamali kwa kutumia hiki kitabu. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Gharama yake ni nafuu mno mno ukilinganisha na maarifa ambayo mtu unakwenda kuyapata kupitia kitabu hichi. Nawakaribisha mno.
Tujifunze, tupate ujuzi. Unajua ukishapata ujuzi tayari ni wa kwako, unakaa nao. Huwezi mtu mwingine akakupokonya, lakini ujuzi huo pia utakusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kutimiza malengo yako. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wapendwa wangu, popote ulipo tunakufikia. Kitabu hichi ni soft copy. Sio kwamba lazima nikutumie kwa basi, sijui uko wapi, hapana. Ni kwa njia ya simu ama njia ya email unapata ujuzi wako. Hapa kama unavyoona mpendwa wangu, tunaendelea kukoroga na kuweka maji, kukoroga, kuweka maji. Lakini hiki ambacho nimeweka sasa hivi ndio ile caustic soda solution ambayo nilikwambia awali. Tunaweka kiasi kidogo tu. Ehe, ni mojawapo ya ingredient ya sabuni yetu. Sabuni yetu ilikuwa imeanza kuwa kama nyepesi nyepesi hivi, lakini baada ya kuweka caustic soda solution itakufanya sabuni yako irudi kuwa sasa na uzito mzuri ule ambao unatakiwa. Kama hapo unavyoona ilikuwa nyepesi kidogo, sasa hivi imekuwa ni nzito. Kwa hiyo utaendelea kukoroga hivyo, utaendelea kukoroga hivyo, na kulikuwa kuna maji kiasi kama cha lita 1 ambayo yamebaki. Kwa hiyo hapa ndio utakuwa ni wakati sasa wa kuyamalizia yale maji. Hakikisha unapoanza kutengeneza sabuni yako umepima maji yako kabisa kwenye chombo. Kama unatumia lita 5 basi ndio yawe lita 5, ili usije ukajikuta umezidisha au umepunguza maji ambayo unatakiwa kuyatumia. Kwa hiyo sasa hapa tunakwenda kuweka glycerin. Nisema glycerin ni kwa ajili ya kusaidia sabuni yako isipaushe mikono, isichubue mikono, iwe ni sabuni laini na nzuri. Kwa hiyo tutaweka glycerin, tutakoroga vizuri na kuhakikisha imechanganyika vizuri sana katika mchanganyiko wetu. Tutaendelea kuchanganya vizuri, kukoroga. Sabuni ni kukoroga wapendwa. Ehe, sabuni ni kukoroga. Na hapo nimemalizia maji kidogo ambayo yalikuwa yamebaki. Baada ya hapo tutaendelea kukoroga vizuri kuhakikisha maji nayo hayo tulioongeza yamechanganyika vizuri katika sabuni yetu. Ehe, tutaendelea kukoroga kama hivyo, na baada ya hapo tunakwenda sasa kuweka perfume. Tunakwenda kuweka perfume katika sabuni yetu ili inukie vizuri, na kama nilivyoonyesha hapo nimetumia Pink Passion, naipenda inanukia vizuri. Tutaiweka kiasi katika sabuni yetu, tutaendelea kukoroga vizuri sana kuhakikisha kwamba sabuni yetu inapata kunukia. Sabuni ikiwa inanukia inakuwa ina mvuto, lakini tutakwenda kuweka rangi. Kama nilivyosema, rangi huwa inaathiriwa na caustic. Yaani caustic ina behave tofauti katika rangi. Kwa hiyo mara nyingine caustic soda solution huwa inaifanya rangi ipauke ama ibadilike na vitu kama hivyo. Na ndio maana huwa na prefer kuwaambia watu kwamba kama unatengeneza sabuni ya aina hii ni vyema na ni bora uache kuweka rangi ili usije kuwa disappointed kwamba uliweka rangi hii alafu imekuja kujitokeza rangi nyingine tofauti. Na pia rangi zinatofautiana. Kuna rangi nyingine ambazo zinamudu ukali sijui tuseme wa caustic ama caustic jinsi ilivyo, lakini kuna rangi zingine unakuta zinakuwa tofauti. Kwa hiyo make sure kwamba kama unataka ubaki consistent basi usiweke rangi. So hapa mwisho wa siku rangi iliyotokea ndio hii tunayoiona. Sabuni yetu imekamilika, ni nzito, ina povu la kutosha sana. Ina nguvu kubwa ya utakatishaji, iwe ni nguo, iwe ni vyombo, iwe ni usafi wa maeneo. Hii inasaidia sana sana sana. Naomba unifahamishe kwamba umejifunza video hii kutokea wapi. Karibuni sana.